Wewe ni mtini, lakini matunda ni ajabu kabisa. Kama akija utamwambia nilikuwa naenda kanisani, nilikuwa naimba, nilikuwa nafanya hivi, nilikuwa mzee, nilikuwa kiongozi, nilikuwa mchungaji, nilikuwa mtume, nilikuwa nabii. Atakwambia leo mimi sipimi kazi kwa namna ya kuongea na wewe, napima kazi huko huko mbinguni kabla sijaja. Kwa hiyo kabla hajaja anapima kazi mbinguni. Kabla hajaja anajua matendo yako yalivyo. Kabla hajaja anafahamu kabisa huku mtaani ukoje. Kwa hiyo huwezi kumwambia siku hiyo Yesu, wewe unajua, humpelekei ushahidi. Anasema matendo ya mtu yatamuongoza mwenye naye. Kila mtu ataongozwa na matendo yake. Kama matendo yako ni mema, alo mbinguni umejiwekea akiba mbinguni. Ukienda iko ghorofa yako mbinguni. Wacha wakunyime ghorofa duniani, lakini ukifika mbinguni kwa matendo yako mema, matunda yako uliyomzalia Yesu, Yesu atasema njoo mwanangu, njoo mwanangu, njoo mwanangu, njoo mwanangu. Nisikilize wapendwa, ni kweli Yesu tutamlaki hewani. Ni kweli tumeandaliwa makao mbinguni. Ni kweli amesema naenda kuandalia makao, hata ikipingwa, lakini ameenda kufanyaje? Kuandaa makao. Sasa akija anakuja kuangalia kazi. Hata niangalia na elimu yangu, hata niangalia na pesa yangu, ila kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kazi. Kwani kila mtu hapa si ana rafiki? Nani ana rafiki hapa? Nani ana rafiki? Hebu angalia jirani yako, mwambie huna rafiki. Mwambie huna rafiki. Hebu mwambie huna rafiki. Hauna rafiki? Eti hauna rafiki? Hebu mwambie jirani yako hauna rafiki. Amesema hana. Hata shetani ana rafiki. Kama Yesu siku unataka yeye aende jehanamu, wewe uende mbinguni. Eti inawezekanika? Ushauri wangu kwako wa haraka, usiwe mtini usio na matunda. Anza kuzaa matunda kwa Yesu. Anza kuleta matokeo chanya kwa Yesu. Wacha Yesu mbinguni, wachawi wa Haydom wakisema kwa sababu tumefukuzwa Haydom, tunaondoka na Selina. Shetani aambiwe huondoke na Selina, maana Selina alishamleta Paulina kanisani, na kwa sababu ameshamleta Paulina kanisani, no, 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 mwache. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.